Wangu kazini kwangu, ujana wangu, mwambie tena karibu huduma yangu Bwana, karibu Yesu siku zote maishani mwangu Bwana, uwe wangu, uwe wangu.
Heshima na utukufu ni vya kwako Yesu. Karibu ndani ya maisha yetu, tuhudumie kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 16. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 16 mstari ule wa 17. Ni neno ambalo linatuongoza kwenye majira ya mavuno kwa mwaka huu. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 16 mstari wa 17. Na naomba sote tusome kwa pamoja. Amen. Ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa majira mengine tuweze kuwa na kipindi cha kumtolea Mungu sadaka ya mavuno. Na nitaongea tu kwa uchache kama sehemu ya introduction ya safari ya mavuno tutakayoendelea nayo kwa mwezi huu wa 9 na wa 10. Katika kipindi hiki walimu wengi watafundisha, na kwa hiyo tutapata uelewa wa majira haya ambayo kwa Wakristo wa Luteri si majira mapya sana, ila athari yake inayoweza kuwapata ni kuenenda kwenye majira haya kwa mazoea, kwa sababu si jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo nimeyasoma pamoja nanyi ya kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati sura hii ya 16 ni maneno ya Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa, ambayo yanalenga kumuhimiza na kumuelekeza Mkristo muamini kumtolea Mungu. Lakini si tu kumtolea, kumtolea kama awezavyo na kwa kadiri ya baraka. Kuna maneno mawili kwenye paragrafu hii. Moja, kama awezavyo, na mbili, kwa kadiri ya baraka. Unaposoma mistari hii ujifunze kwanza kuainisha hayo maneno hapo, maana ndio yamebeba ujumbe wa msingi wa mistari hii ambayo tumesoma. Kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka. Mwandishi anaposema kama awezavyo, maana yake anamtaka mtu kumtolea Mungu sawasawa na uwezo alio nao. Manake ndani yake anafanya kwa kiwango chake, na mtu anayefanya kwa kiwango chake atafanya kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Manake hii inalenga kumtengeneza mtu kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji, lakini akiwa na amani ya Kristo ndani ya moyo wake. Ndio maana anasema kama awezavyo. Kwa hiyo Mungu hapa anachokihitaji kwa mtu ni kumtolea ndani ya mipaka ya uwezo wa kwake kwa uaminifu kabisa, huku akiwa na amani, kwa sababu Mungu wetu anampenda mtu yule anayetoa kwa moyo. Jambo la pili ambalo limetajwa kwenye paragrafu hii, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa.
Maana yake Mungu ndiye anayejua kiwango cha baraka alizoziachilia kwako. Halafu anakuambia utoe kwa kadiri au sawa sawa na baraka ambazo yeye Mungu amekupa wewe. Maana yake Mungu anachokitafuta kwako hapo ni spirit ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni yeye ndiye amekupa na anajua alichokupa. Halafu anakuambia utoe kwa kadiri ya nilivyokupa. Maana yake anataka angalie kiwango cha uaminifu wako kwake, kwa sababu unayekwenda kumpa ni yule aliyekupa. Na hapa ndipo washarika wengi na Wakristo wengi wanapoingia kwenye mtego katika eneo la dhana hii ya utoaji. Wanafikiri wanaweza kwenda mbele za Mungu kwa siri na kwa kificho, wakati wanayemwendea ndiye aliyewapa. Ni sawa na wewe nyumbani kwako, mzazi, umwambie umpe mtoto shilingi 50,000, halafu umwambie utoe kwa kadiri ya nilivyo kubariki. Kimsingi unajua ulivyombariki, lakini unahitaji kuona hali ya uaminifu ndani yake. Na kama wewe ndiye uliyempa, maana yake huna sana unachohitaji kwake, ila unahitaji kuona uaminifu wake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu na mstari huu, tujue Mungu anataka tutoe kwa amani, anataka tutoe kwa furaha, anataka tutoe kwa kadiri ya baraka alizotupa. Maana yake anataka tutoe kwa uaminifu. Siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 10, Mungu wetu ataitazama amani ya Kristo ndani ya mioyo yetu, lakini pia atatazama uaminifu wetu kwa kiwango alichotubariki. Ndugu zangu waamini wenzangu, ninaomba nizungumze kidogo juu ya madhara ya kutotoa kwa uaminifu, kwa sababu hapa pana changamoto yake. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 16. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 16, utaona habari ya familia kama ambavyo sisi tutakuja mbele za Mungu kama familia ambayo ilibarikiwa, na ilipobarikiwa ilipaswa kwenda kutoa sehemu ya Mungu kwa uaminifu. Na familia hii kwa mapatano, kama ambavyo sisi tutakuwa tumepatana kwenye miji yetu, kwenye majumba yetu, ikapatana kwenda mbele za Mungu bila ya uaminifu. Na ilipofika pale, mtumishi wa Mungu akaihoji familia, kwa nini wanatoa, wanamuibia Mungu? Wanafikiri Mungu hajui alivyowabariki? Na maneno yale Biblia inasema alianza baba mwenye nyumba akaanguka akafa. Na baadaye akafuata mama akaanguka akafa. Kumbe basi madhara ya kutomtolea Mungu kwa uaminifu yanatengeneza mauti ya kiroho, ya kimwili na kiuchumi kwenye familia zetu. Mauti inayotajwa hapa ni mauti ya mwili. Lakini si lazima leo mtu aanguke afe, lakini anaweza kupatwa na mauti ya kiroho, anaweza kupatwa na mauti ya kiuchumi. Na dalili mojawapo ya mtu mwenye mauti ya kiroho ni tabia ya kuzoea ibada. Kila majira na wakati ambao Mungu anatuita twende tukamwabudu yeye, ana jambo jipya la kusema na sisi. Hatupaswi kuzoea ibada. Ukishaona mtu anaizoea ibada, ni ishara ya kwanza ya mauti ya kiroho. Maana yake kwake hakuna jambo jipya atakalopata. Lakini wako watu ambao mauti ya kiroho imewaingia. Dalili nyingine ya mauti ya kiroho ni ya kuchukua vitu vya madhabahu na kutovilipia. Na yenyewe ni dalili nyingine, kwa sababu Roho Mtakatifu anasema na watu kila itwapo leo. Lakini kama watu wanafika kwenye hiyo extent ya kuwa wagumu mioyoni mwao, Kwa ajili ya Mungu, sembuse kwa wanadamu wa kawaida. Hiyo nayo ni dalili nyingine kwamba kuna vielementi vya mauti ya kiroho kwenye hilo eneo. Na angalia unyenyekevu wa watu wa aina hiyo. Mungu atusaidie sana kwamba katika kipindi cha majira ya mwaka huu mauti hii ya kiroho isituguse katika usharika. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini iko pia mauti nyingine ya kiuchumi ambayo inawasumbua watu walio wengi. Mauti hii ina viashiria vifuatavyo. Kwanza, roho ya kupoteza walivyo navyo. Wako watu ambao wanahangaika sana kufanya kazi kwa bidii. Sio kwamba hawapati, wanapata, lakini hawajui matumizi yake. Hii ni dalili ya mauti ya kiuchumi. Yaani sio kwamba hawapati, wanapata, lakini hawezi kukupa hesabu ya matumizi yake. Na hawa dalili semi mojawapo ambazo wanatumia, atakwambia tu, bwana, unajua huwezi kuamini, yani asubuhi nilikuwa na milioni 1. Hata ukiniuliza nimetumiaje, haki sijui. Sijui. Nataka nikuhakikishie sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Yaani hata ukiniuliza, yani hapa nina laki tu. Hata ukiniambia nimetumiaje, kweli sijui. Na hao pia wapo na wanaongea katika lugha nyepesi sana, kana kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kumbe ni mauti ya kiuchumi inayomfuatilia pale. Si kwamba hapati anapofanya, anafanya na anapata, lakini hajui hesabu yake. Lakini wako watu wengine ambao wamepigwa kwenye mauti ya kiuchumi, kila wanachogusa hakileti matokeo chanya. Kila wanachogusa, sio kwamba hawajitumi, anajituma, lakini hapatagi. Hamna biashara utamwambia hajaifanyaga, hamna kitu hujamwambia hajawahi jaribu, lakini hajawahi kuonaga matokeo. Mauti ya kiuchumi. Na hali hii ukiiacha ikaendelea kwa muda, yule mtu anajenga tabia ya kukata tamaa na kujichukia. Na unajua, ngoja niwafundishe kitu hapa. Shetani akitaka kukukamata, kwanza anakudisconnect. Akiisha kukudisconnect, anapata nafasi ya kukushauri atakavyo. Alipomdisconnect Eva kwa Adam, ndio alipopata nafasi ya kumshauri kuhusu kula tunda la mti waliozuiwa. Hata kwenye familia, familia yote ni mgogoro, cha kwanza wako disconnected, wewe waangalie tu. Yaani kwanza wao wanatenganishwa ili jamaa akishakaa pale apate nafasi ya kushauri atakavyo. Kwa hiyo kwenye mauti hii ya kiuchumi, shetani anachokifanya anamdisconnect mtu na vyanzo vyake vyote vya muhimu, halafu anamwacha peke yake, anapata nafasi ya kumfeed atakavyo. Watu wote ambao wameingia kwenye tishio la kutaka kujinyonga kwa mfano, cha kwanza walijitenga na watu wote ambao wako tayari kuwasaidia. Yaani anatoka anakwenda polini, au ataingia ndani atajifungia mlango, afungie kwenye chaga. Yaani lazima atengenezewe mazingira ya kuwa disconnected kwanza, kwa sababu watu wa kawaida wakimuona wataingilia kati kumsaidia. Lakini ni mauti inamfuatilia, ni spirit ya mauti ambayo inamfuatilia. Kwa hiyo watu ambao wanagusa kila kitu na hakileti majibu wako kwenye tishio la kuingia kwenye mauti ya kiuchumi na baadaye mauti ya kiroho. Sasa mimi sina sababu ya kuishi, kila ninachofanya hakifanikiwi, pastor. Lakini kundi lingine ambalo linapigwa na mauti hii ya kiuchumi ni wale watu ambao wanatumia kinyume na mpango. Ukitaka kujua kama una tishio la mauti ya kiuchumi, angalia mipango yako kabla ya kupata fedha, angalia matumizi yako baada ya kupata fedha. Halo, Bwana asifiwe. Kuna watu wana mipango mizuri sana kabla ya kupata fedha. Angalia akishapata, matumizi yake yanapokwenda tofauti na mipango yake, tishio lingine la mauti ya kiuchumi.
Na hapa sasa ndio kuna watu ambao wamefanya kazi kwa bidii, wamekesha usiku kucha, wakapata. Walipopata sema, unajua, ngoja kwanza nikajipongeze. Haikuwa shughuli rahisi kufuatilia hii hela bwana. Nikapate kwanza mbili tatu. Mbili tatu. Muda wa jua kupunga. Si unajua eh? Muda wa jua kupunga. Kuna vitu ni kama kanuni havitumikaji majira ya saa 6 mchana. Mambo yake ni kuanzia saa 11 jioni eti. Si tunaelewa eh? Yaani mimi najua nyinyi hamshiriki, lakini si mnaonaga kuanzia saa 11 jioni muda wa jua kupunga. Jua linapokuwa magharibi. Si unanielewa eh? Jua linapokuwa magharibi ndio pale sasa unaona wapendwa wanatembelea kwenye ibada yao ya evening glory. Ushanifahamu hapo eh? Muda wa jua kupunga pale. Wakifika pale wanakaa na wakitulia vizuri muda ule wa jua kupunga, kuna kujaga wazee wa kanisa. Hapa tuna wazee hapa. Wako hapa wengi tu wazee wa kanisa. Na kule wako wazee wa kanisa wanavaa mini skirt. Si unajua eh? Wanawakaribisha kwenye viti, ni wazee wa kanisa wale. Ndio wazee wa ile madhabahu pale. Wanawakalisha kwenye viti kwa utulivu watu wanaokwenda kuharibu mipango yao. Halafu wanaambia samahani, tukuhudumie nini? Kama tu wazee wangu hapa walipokuwa wamesimama pale nje wakiwaelekeza watu, karibu ukakae pale. Na kule nako wanasema karibu ukakae hapa. Ni wazee wa ile madhabahu unajua. Na watu wangu hao lakini sio wa hapa, wanaenda nao wanakaa. Wakati huo kuna kuwaga na vitu fulani vya kimuziki vinapigwa pigwa, wale huwa ni praise and worship. Ushanifahamu hapo eh? Wanapiga tu Nainua mkono mama, kitambaa cheupe. Basi wanatulia, wale ni praise and worship pale. Na waumini wanafika wanakaa. Lakini kule ndani kama hapa, kuna kuwaga na kafensi, si mnaonaga, najua hamjui. Kuna kafensi kule ni madhabahuni, yuko kuhani. Na yeye ndio huwa anatoa, anampa mzee wa kanisa, anawaendea waumini. Ushanifahamu mpaka hapo eh? Hapo ndiko mipango inapoenda kuharibika. Kwa hiyo nayo ni madhabahu kamili kabisa, ina huduma zote. Ila tofauti ya madhabahu ile na hii ni hivi. Madhabahu hii watu wanauliza muda wa kutoka, madhabahu ile huwa hawaulizi. Halo. Halo. Bwana asifiwe. Ile madhabahu hawaulizagi. Na mara nyingi ibada zao zikianza saa 9, saa 10, 11, zinaishaga saa 6 usiku. Tena sio kwa amri yao, ni kwa amri ya serikali. Wao walikuwa wanaanza kupiga usiku mzima kwa sababu waumini bado wapo. Hapa sasa. Hapa sasa. Bwana asifiwe wapendwa. Mauti ya kiuchumi. Watu wanapanga vizuri kabla ya kuwa na fedha, lakini ukifika majira na wakati wa matumizi wanatumia kinyume na matarajio. Ukishaona una hivyo vielementi hivyo, ujue uko kwenye tishio la mauti ya kiuchumi. Hutakaa ufanye jambo, usogee mbele. Lakini jambo lingine ambalo ni dalili ya mauti ya kiuchumi katika maisha ya mtu ni mauti ya kimwili, kifo ambacho Anania na mke wake Safira hao walikufa kabisa kwa jinsi ya mwili. Hata leo tuna watu kwenye tishio la kufa kwa jinsi ya mwili. Wamepita kwenye vipindi vigumu vya kiuchumi, hawakujua kwamba makosa yao ni kwa sababu hawakujiconnect na madhabahu ya Mungu. Walipoambiwa wamtolee Mungu hawakufanya kwa uaminifu. Shetani amewapiga, amewatenganisha na watu muhimu wa kuwasaidia. Wanafika mahali pa kutamani kuamua maisha vinginevyo. Haoni faida ya kuishi. Ukiona una dalili za mtindo huo, kimbilia kwenye madhabahu ya Mungu haraka. Kuna jambo haliko sawa. Ndugu zangu waamini wenzangu, sadaka ya mavuno ni sadaka ya tathmini ya baraka ambazo Mungu amekupa maishani katika kipindi cha mwaka mzima, na anahitaji uende kwake kwa uaminifu. Maanake si sadaka ya kutoa tu, ni sadaka ya kurudi na kukaa na kutafakari kwanza safari yako uliyopita nayo, halafu unaendaje mbele za Mungu. Si sadaka ya kushtukizwa ibadani, ni sadaka ya maandalizi.
Ndio maana kanisa la Mungu kupitia baraza letu la wazee tunatoa muda wa karibu siku 90 kwa lengo la kuzungumza na waamini. Kimsingi tunahitaji kuwakumbusha watu kujiandaa. Hilo ndio jambo la msingi, ili kwenda mbele za Mungu kwa uaminifu na uadilifu. Ni sadaka ya tathmini kwanza na utoaji baadaye. Hatutoi kwa sababu tunatafuta baraka kwa Mungu, tunatoa kwa sababu Mungu amekwisha kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Madhara mengine ya kutomtolea Mungu kwa uaminifu ni kuharibu uhusiano wako na Mungu. Kuharibu uhusiano wako na Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mwanzo 4:1-12. Utapata habari za familia nyingine pale, kwa sababu ya muda utasoma kwa muda wako. Habari ya familia nyingine ambayo Mungu aliibariki. Na utawaona vijana wawili, Kain na Habil, ambao pia walikwenda mbele za Mungu kwa ajili ya utoaji. Mmoja alifanya maandalizi, mwingine alikwenda jinsi alivyokwenda, na Mungu akambariki aliyefanya maandalizi. Yule mwenzake ambaye alikwenda kwa jinsi alivyokwenda akaingiwa na ghadhabu, akamdhuru ndugu yake na hatimaye kugharimu maisha ya ndugu yake. Kitendo hichi kiliharibu uhusiano wa ndugu yule Kain mbele za Mungu, na Mungu alitamka maneno magumu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 11 na 12, anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya nduguyo. Kwa mkono wako utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kwanza, hana kazi ya mikono atakayoifanya akapokea baraka. Lakini pili, ataishi maisha ya kutangatanga. Hata leo tuna watu wanafanya kazi hawaoni matokeo ya kazi yao. Tuna watu hawana utulivu wa sehemu moja, ni watu wa kutangatanga. Check uhusiano wako na Mungu kwanza. Haya maneno hayakuwa maneno ya kawaida. Kimsingi haya yalikuwa ni maneno ya kumaliza. Unapokosa kupata majibu ya kazi ya mikono yako, uhakika wako wa kula unapotea, uhakika wako wa kuishi unakuwa hatarini. Unapokosa mahali pa kukaa, makazi, uko hatarini. Kwa hiyo ilikuwa ni laana ya kumuondoa duniani, haikuwa laana ya kawaida. Hebu cheki maisha yako, mtu wa Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukoje sasa? Je, wewe ukifanya kazi yako ya mikono unapata sawa sawa? Na je, maisha yako yana utulivu? Tuna watu wana changamoto ya kukosa utulivu kila siku. Wamehama nyumba hii, wameenda ile. Na unajua kinachoondoa ni kesi. Mimi nimewahi kukutana na watu wana kesi, yani wana kesi sio kawaida. Mpaka yule bro akaniambia, "Pastor, samahani, tumehamia sasa ni nyumba ya 8. Naomba ututembelee na uombe na sisi, uombe kwa ajili ya mke wangu. Huko kote tumeondoka, mahali pengine nimeacha kodi haijaisha. Mke wangu anagombana na wapangaji wenzake. Usimuone hivi huyu dada, baba anaongea huyu. Yaani wewe uje tu pale utufanyie, ufanye ibada. Uone namna yote tutakayoongea. Ili basi angalau hapo pale pa mwisho mimi napata shida mchungaji, alafu watoto shule. Maana tunapata nyumba za mbali, shule. Yaani najua nyumba nzima inataabika kwa sababu ya mdomo wa mtu mmoja. Mtu mmoja tu, watoto wanataabika na shule. Baba anapiga hesabu za kurudi nyumbani, arudi saa ngapi? Mdomo wa mtu mmoja. Na kwa kweli hao Mungu ametujalia wapo. Jamani, wanaongea nyinyi. Yaani kinachomsaidia ni usingizi. Yaani akilala. Kuna watu kabisa wakiugua familia inamshukuru Mungu kwamba angalau atapunguza ku. Lakini hata akiugua kama ni kiungo ndio utachoka, kwa sababu atakwambia ninyoshe, ninyoshe hapo, acha acha acha. Mwangalie na wewe. Ah, nimekwambia univute kidogo bwana. Yaani tayari, yaani ni lazima aongee hiyo sentence.
Tunao hao. Lakini tunao wababa wanagubu. Huna utakachofanya alizike. Huna utakachofanya alizike. Yaani ufanye hivi, ndio mmepika nini? Chumvi imezidi leo. Jamani basi tufanye ndio nini sasa hiki? Yaani yeye hajawahi ku appreciate kitu cha nyumbani kwake, labda kimeandaliwa na mgeni. Aende ugenini sasa utasikia, angalia angalia wanawake wenzako sasa wanavyojua kupika. Wanavyojua kupika. Wewe usione vinaelea vimeundwa. Halafu mara nyingi hawa hata kuchukuaga zamu ya jiko hawachukui. Wao wanakosoaga, tumwambie shika kisu hapo. Na wewe tupate tutesti mitambo. Achukuagi hiyo. Wamehama nyumba moja, wamehama nyumba nyingine. Wamekuwa ni watu wasio na makao, watu wasio na utulivu, watu wa kutangatanga. Na familia imepiga mark time kwenye hilo eneo tu. Yaani mahali pa kufikiri mipango ya maendeleo, wamemaliza fedha zote kwa kuacha kodi haijaisha hapa, wanaenda kulipa nyingine ya miezi 6 na mwaka huko. Kwa kuacha haijaisha hapa, miezi 6 na hapo tu. Kumbe controlling yake iko kwenye kinywa. Roho ya ukaufu. Roho ya ukaufu. Jana nilikuwa na mtu mmoja, of course sio wa kwetu hapa, akaniambia maneno haya. Akasema, unajua mimi hata sijui ninavyofanya matumizi na siwezi kukaa bila hela. Kwa hiyo akiwa hana hela anaweza akaingia ndani akachukua kitu akaenda kuuza, akawaita marafiki zake, akakaa nao, wakala hapo, wakafurahi, akarudi nyumbani. Mke wake akiuliza, mbona ile diwa ipo? Asema hiyo niliuza. Kwa hiyo alipokuja hapa kwangu akanambia, nimekuja hapa kwa sababu nimeuza gari nyumbani, hata mke wangu hajui. Kwa hiyo baada ya ameshauza, ameshatumia, hela imeisha, ndio amekumbuka kwamba ameuza gari, ametumia na hela imeisha. Kwa hiyo sasa anasema hapa nimekuja kwako kwa sababu nilienda kufuatilia hiyo gari wanirudishie, ikibidi niwarudishie hela, wamekataa. Nikamwambia umeuza wapi gari? Akaniambia sheki langu. Moyoni mwangu nikasema mwe washarika wangu hao. Sasa washarika, kama mmechukua gari ya mtu bila utaratibu, kweli mje hata ofisini. Kwa sababu yule baba alilia kama mtoto. Akili inarudi tu akiwa ameshamaliza kutumia. Nje ya hapo, spirit ya ukaufu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, mtengeneze tabia ya kujiconnect na madhabahu ya Kristo. Wako familia wanapita kwenye spirit ya ukaufu. Yaani wao matumizi yao, yani kila unachokipanga, mnaweza mkapanga pamoja kila kitu hapa, lakini linapokuja suala la matumizi hutakaa ujue yanakotokea. Itakuja sababu hapa, utaambiwa kule nyumbani wako wamefanya hivi na hivi, huku hiki na hiki na hiki, huku hiki na hiki, unajikuta imeisha, unaanza tena moja. Na ukifuatilia hata hawapigi hatua mbele, wanapiga mark time hapo hapo. Yaani wanatumika kwa ajili ya kuzalishia watu fulani somewhere ambao hawaonekanagi hao watu. Na Wakristo wengi wamestruggle kwenye hilo eneo. Bahati mbaya sana, wote unaohangaikia wanaweza wasiwe na muda wa watoto wako utakapoondoka hapa duniani. Experience inaonyesha. Experience inaonyesha. Ndugu zangu, mimi ni mchungaji wenu, nawaambia kwa mamlaka ya jina la Yesu, siwazuii kuwasaidia watu, lakini usiwanyime haki ya msingi watoto wako wa kuzaa, kwa sababu ndio watakuwa na wewe katika shida na raha. Hautabadilika kuwa baba kwao, hutabadilika kuwa mama kwao. Take note. Wengine wote watakwenda, lakini usicheze na uzao wako. Na ukimess up hapo ukafikiri unafurahisha jamii, iko siku watoto wako watadhihakiwa wewe ukiwa umelala kaburini. Walilinga sana, walijiona baba wao ana uwezo, kiko wapi? Nakwambia take note. Fanyeni lakini kwa akili na maarifa. Asikiaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzuii kusaidia watu, lakini fanyeni kwa akili na maarifa. Kuna watu wenye haki ya msingi kuwepo kwenye majira na wakati kwenye malango. Hakikisha wanapata haki yao ya msingi.
Nikamwambia, brother, tutakuwa na mkutano wa KKKT Dodoma. Nataka kuonana wewe na mke wako tuzungumze. Ni kitu Mungu alinipa hapo hapo. Nikasema nataka tuonane tuzungumze. Kwa sababu niliona anaelekea kwenye hatari. Mtu anayestaafu na bado ana kundi kubwa, na wazazi wao watu wako town wanakula bata. Wanafanya hapa kama incubator. Incubator, eh? Wanatotolesha vifaranga vyao, wanaacha somewhere, wanaendelea huko. No thank you. No thank you. Kwa nataka niwaambie Wakristo mlioko hapa, wafanye watoto wako waone thamani ya uwepo wako. Siku moja waseme tunammiss baba, tunammiss mama. I wish angekuwepo hapa. Kwa nini? Kwa sababu waliona nafasi yao kwako. Usijidanganye wewe ukakata wote tuko sawa hapa, tuko sawa hapa. Ah, mko sawa. Hata mbinguni kuna wazee 24 ambao hawajaonja mauti. Wewe usawa unautoa wapi duniani hapa? Kwa hiyo nawasisitiza hili, sijui kwa nini nimeliongea hapa. Inawezekana kuna mtu mmoja anavushwa mahali fulani. Na isikujalishe kwamba watu watakuchukia na kukulaumu. Hatukuja duniani tupendwe na wanadamu. Tuko duniani ili Yesu atupende kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yaani tuko hapa duniani ili Yesu atupende kwanza. Unawezaje kupendwa na mtu ambaye hata hujawahi kuzimia kwa ajili ya dhambi zake? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe faida chache nimalize hapo za kumtolea Mungu. Faida chache za kumtolea Mungu. Jambo la kwanza, inaimarisha uhusiano wako na Mungu. Tunatoa mbele za Mungu kwa sababu tunahitaji kujiconnect. Siku hizi kuna usemi uko sema najiconnect na madhabahu, najiunganisha. Unajua kinachozungumzwa pale ni kutengeneza uhusiano wako na madhabahu ya Mungu. Tunatoa kwa sababu hiyo. Ile Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakwenda mbele za Mungu kwa sababu Mungu ametupa na kwake tunarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio hicho tunachomwambia pale ile siku ya mavuno. Naomba Mungu, sisi tunajua ni wewe ndio ulitupa na kwako tunarejesha. Ndio maana ya ile siku. Kwa hiyo unapofanya hivyo, maana yake Mungu anakuona wewe kama mtu wa shukrani. Uhusiano wako na Mungu unakuwa mzuri. Na mahali popote penye uhusiano mzuri, hata na mawasiliano yako vizuri. Na mahali popote penye mawasiliano mazuri, hata ukipeleka ombi lako linapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, inatuonyeshea ushirika wetu sisi na Mungu. Inaonyesha ushirika wetu sisi tulionao mbele za Mungu. Ukiangalia kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 11. Hagai 1:3-11. Hii ni habari ambayo watu wanaelekezwa kupanda milimani, wakalete miti, wakajenge nyumba ya Mungu. Yaani Mungu ana tabia ya kutufanya sisi kuwa washirika. Kwa lugha ya leo tunasema anatufanya sisi kuwa wadau wake katika ujenzi wa ufalme wake hapa duniani. Kwa hiyo anatubariki ili sisi pia tuhusike kuujenga ufalme wake hapa duniani. Kwa mfano, ninyi watu wa Ubungo sio wageni na hiyo, kwa sababu mmehusika kwenye ujenzi wa kanisa hapa. Process ya ujenzi wa kanisa ilikuwa ni agizo la Mungu kwa majira na wakati, lakini kwa kuwatumia ninyi na baraka alizoweka ndani yenu, ili ninyi pamoja na yeye mjenge ushirika wa kumjengea ufalme wake hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Hata tunapozungumza finishing ya ukuta ni hiyo tu, ni namna ya kuonyesha kwamba Mungu tunajua ni wewe ulitupa, na sisi tunatamani kukuonyesha kwamba tunakutambua katika kiwango hiki, tunashiriki pamoja nawe kwa jinsi ya mwili kukujengea ufalme wako hapa duniani. Leo hii walio wa Kristo na wasio wa Kristo wanapopita hapa wanasema hili ni kanisa. Kanisa means ni ufalme wa Mungu uko hapo, lakini Mungu kuna watu aliwatumia kuthibitisha ufalme wa Mungu kwa jinsi ya mwili hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotoa ni katika ishara ya kuonyesha kwamba tuko tayari kujenga ushirika wetu na Mungu, kusimamisha ufalme wake hapa duniani. Lakini tunatoa pia kwa sababu ni mlango wa kuongezeka kwetu. Kisoma kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8, 10, 20. Kumbukumbu ya Torati 8, 10, 20 na Mithali 3, 9:10 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako, kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Maana yake tunapokwenda mbele za Mungu kumtolea, Mungu pia anarejesha zaidi kwetu. Na hii ni tabia ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, lakini pia ni tabia hata ya wazazi kwa watoto. Mzazi yeyote aliyeko hapa, yule mtoto ambaye anamkumbuka sana, sinaelewana wazazi, Bwana asifiwe. Yule mtoto ambaye anakukumbuka sana vile, eti si ndiye anatamkiwa sana baraka, si ni kweli eh? Sema, oh mwanangu, Mungu na akubariki, abariki kazi ya mikono yako, abariki na uzao wako. Unajua kuna wengine wako kwenye familia moja, lakini wanaipataka Christmas na mwaka mpya. Ninawaombea wanangu mwaka huu mpya mkafanikiwe, msipatwe na mabaya ile siku. Lakini kuna wale walioko mstari wa mbele kukumbuka wazazi wao, wale wanapokea baraka mara nyingi sana kila wanapokumbuka wazazi wao. Na ndicho hiki kitu ambacho Mungu anatuambia hapa. Tumtumikie kwanza kwa mali na malimbuko aliyotupa. Halafu Mungu anatubariki maradufu, kwa sababu ameshaona ndani yetu tuna nafasi ya kumkumbuka yeye. Sisi wote tunawakumbuka kina nani? Kwa mali zetu tunawakumbuka kina nani? Kuna watu wanakumbuka vimada tu. Unajua hata familia yake hakumbuki. Anakumbuka nyumba ndogo tu. Yaani yeye akipata tu hela, halo D D D. Na hata mahali pengine asiposemeshwa anajisemesha. Unajua leo nina hela sana. Kuna issue nimefanya leo nina hela sana. Umeulizwa. Wewe huwa unamkumbuka nani? Unapopata baraka ya mali unamkumbuka nani? Kuna watu wanakumbuka waganga wa kienyeji kabisa. Ndio huko wanakwenda kutoa sadaka zao kwa waganga wa kienyeji. Acha tuambieni ukweli jameni. Wewe unakumbuka nani? Bwana asifiwe wapendwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini wengine wanakumbuka kikoba. Hata kabla ya sadaka kikoba, rejesho. Rejesho hata kabla ya sadaka ya Mungu. Lakini kumbe Biblia iko wazi. Mungu anapokubariki unatoa sehemu yake, unaanza matumizi yako. Wengine wanakumbuka kinywaji kisicho na kileo. Ndio wanaanzia hapo. Mungu atusaidie sana katika mavuno yetu ya mwaka huu. Kama familia tuweze kukaa chini na kutathmini maisha yetu kwanza. Tuangalie uhusiano wetu na Mungu. Kama jumuiya tukae chini tuone Mungu alipotutoa. Tuangalie kwanza, tujipime hapo. Halafu tuseme mbele za Mungu tunakwendaje. Hivi vipimo tulivyoweka hapa ni shauku yetu ya kibinadamu, lakini Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya shauku yetu. Mwaka jana nyinyi ni mashahidi, Mungu alifanya zaidi ya shauku yetu. Mipango yetu haikuwa mipango ya Mungu kwetu. Mimi ninawatakia baraka za Mungu sana tunapoendelea na maandalizi haya. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Yesu, tunakurudishia heshima na utukufu. Asante kwa ujumbe wa neno lako. Baba, tunakusihi utubariki tunapoendelea na maandalizi ya mavuno. E Bwana, tuwezeshe kutumika kwa kadri ya uwezo uliotupa, lakini kwa uaminifu mbele zako, maana unajua jinsi ulivyotubariki. Kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Asante sana. Mungu awabariki na wapende.